Bidan Muchiri Kariuki anajua vyema upinzani unaomsubiri siku ya Jumamosi katika makala ya 15 ya mashindano ya dunia jijini Beijing, Uchina. Fainali ya mita 10,000 ya wanaume itakuwa mashindano ya mwisho ya siku ya kwanza ya mashindano hayo. Japo hajawahi kushindia Kenya dhahabu, safari hii ana matumaini makubwa ya kung'ara nchini China.
Saa hii ni kumalizia malizia. Wakati wa trials haikuwa mbaya, so ni kumaintain tu ile shape yenye tulikuwa tunakimbia wakati wa trials, na ninaona ya kwamba tukiendelea hivyo tuko na matumaini mazuri huko Beijing.
Katika mashindano ya dunia ya mbio za nyika nchini China mapema mwaka huu, Kariuki alimaliza katika nafasi ya pili nyuma ya bingwa wa dunia katika mashindano hayo ya mbio za nyika Geoffrey Kamworor, ambaye kwa sasa wako katika timu moja ya mita 10,000.
After World Cross Country, sai mwili iko sawa, juu ni kumaintain tu na kutumia hiyo techniques za mwisho mwisho. Tumejitayarisha vizuri kwa hiyo the last kicking. Kwa hivyo tumefanya mazoezi ya the last kick. Endurance tuko nayo ya kutosha, kwa hivyo hatuna shida yote.
Kariuki ambaye anaishi nchini Japan ameshinda mara tatu mashindano ya nyika ya Chiba nchini humo, na ni matokeo hayo ndio angependa kuyaleta katika timu ya taifa. Katika mashindano ya Moscow mwaka 2013, Kenya ilimaliza ya tatu huku Paul Tanui ambaye kwa mara ya pili mfululizo yuko katika timu hii ya Kenya akishinda nishani ya shaba.
Enyewe vyenye tutasaidiana kama teamwork mpaka dakika ya mwisho, tuone vyenye tunaweza perform huko tukienda.
Mara ya mwisho kwa Kenya kushinda nishani ya dhahabu katika mashindano ya dunia katika mbio za mita 10,000 upande wa wanaume ilikuwa mwaka 2001 jijini Edmonton, Canada. Charles Kimathi aliwazidi maarifa wa Ethiopia na kuibuka wa kwanza. Tangu wakati huo hakuna Mkenya amewahi kushinda dhahabu.
We believe in ourselves, we have trained hard, so we know we are going to do well, so we are not minding whether Mo Farah will go, we are going to race with him, but we are going to race, to learn our race.
Timu ya Kenya itaondoka nchini saa 4 usiku kuenda China kwa mashindano ya siku 9. Nahodha wa timu ni Ezekiel Kemboi na nahodha wake ni Vivian Cheruiyot.